Simba Sports Club ina wachezaji wazuri, lakini wengi sio bora.
Kivipi?
Uzoefu, ukomavu, mwendelezo. Nikikwambia kuna mechi unaweza usimuone Debora Fernandez usishtuke, mechi iliyopita unagundua kucheza vizuri. Kuna mechi umuone Mutale ushtuki.
Ushtuki.
Mechi sikuja muona Yusuf Kagoma ushtuki. Siku ukimuona unaona kawaida. Wachezaji hawana mwendelezo ubora. Lakini kuna mchezaji usipomuona, kwa mfano Young Africans Pacome unachanganyikiwa. Usipomuona Maxi Mpia Nzengeli unachanganyikiwa. Ana mwendelezo wa ubora na ufanisi wa kucheza kwa mahitaji ya mchezo dakika 90. Simba Sports Club wanaathirika na wachezaji wao kutokuwa na mwendelezo wa ubora. Ndio maana kocha anawatumia mara nyingi sana wachezaji tofauti tofauti. Mwendelezo wa ubora tu kukosa Simba ndio kunafanya wachezaji wazungushwe, wacheze wengi wengi, awe anajaribu. Anaweka huyu, anajaribu huyu, kwa sababu hawana mwendelezo na ubora. Ndio kinachofanya Simba wawatumie wachezaji wao wengi kwa sababu hawana mwendelezo na ubora. Leo utamwona Debora, kesho hayupo, au utamwona Mutale, kesho Ateba, kesho kutwa si Chasambi, sijui kesho kutwa atabadilisha Abdulrazak Hamza, sawa ana majeraha, kesho Chamou Karaboue, kesho utatoka kwenye midfield atajaribu huyu, kesho utatoka utaona mechi ikichezwa dakika 45 wako bora, kinachofuata wameshuka. Sasa ile mnaweza mkacheza kwa muda fulani, sio muda wote wa ligi.
Yeah.
Sio muda wote wa ligi. Na ndicho kitu ambacho nakiona kwa Simba Sports Club kina athari kwamba wachezaji hawana mwendelezo na ubora, ndio kinamfanya coach ajaribu kila mchezaji kumpa nafasi. Wala sio kocha bora eti kocha anatoa nafasi sana kwa watu wapya. Watu wapya.
Ndio inasemekana hivyo.
Arne Slot pale Liverpool kaja pale tena, kaja na zero signing, hakusaini mtu yote. Kaamini vijana aliowaamini ndio anawapa nafasi, hao wanaendeleza ubora wao. Sio kila mchezaji unabadilishwa, anapewa nafasi, anapewa nafasi. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo.
Lakini kocha Ramovic bado hatujamuona akimpa nafasi Baleke.
Naam, na pengine akawa hajaridhishwa naye kwa sababu makocha wanakaa na wachezaji kwenye locker room, wanakaa na wachezaji kwenye mazoezi, unajua nani bora, nani anaweza kunisaidia kwenye timu. Sasa kama anagundua mchezaji hawezi kunisaidia, hawezi kumpa nafasi
Kwa unamwangalia kwanza kwenye mazoezi.
kwenye mazoezi, kwa sababu kocha anakaa na mchezaji kwenye mazoezi. Kocha kabla hujamuona mchezaji huko kaanza naye kwenye mazoezi, kwa sababu kwenye makocha wana mambo mawili, wanasema planning and preparation. Unapanga mpango wako na unajiandaa nao. Sasa nimepanga mpango wako, niko nayo kwenye maandalizi au nitoshi? Sikupangi. Sikupangi. Hata mimi mkinipa timu, ni kocha anajua planning and preparation. Napanga mpango wangu, napofanya maandalizi utoshi na mweka aliyekuwa tayari. Sasa nyinyi mashabiki unasema bwana tumuone Baleke, weka Baleke hapo. Wewe si shabiki tu. Kazi yako ile.
Dube anazingua mweke Baleke.
Weka Baleke tu, weka huyu. Kwenye preparation hamsaidii. Na Baleke kwenye speed yake ndogo. Unajua nyinyi msiojua mpira nyinyi inabidi tuwakumbushe. Kwenye mpira mshambuliaji anaangaliwa na mambo manne yanaongezeka mawili.
Ya pia hayo.
Speed, kasi, sinazungumza kasi.
Pili
Umeelewa vizuri? Ball control, uwezo wake kukaa na mpira vizuri. Positioning, kukaa kwenye nafasi. Scoring ability, uwezo wa kufunga. Umeelewa vizuri? Lakini kingine tunasema link up play, kuweza kuwahusisha wengine kwenye mchezo. Na la sita tunasema ni anticipation, kukisia matukio kwa usahihi. Sasa mshambuliaji hana speed, anticipate. Au ana speed hawezi kuanticipate, hawezi control mchezo, hawezi kukisia matukio, mnafungaje goli? Ndio unakuwa na mshambuliaji yani angetakiwa akae pale ndo anticipate sasa. Amekosea, amechelewa, ana speed sasa. Kakosa, ndo hana accuracy ya kufunga. Na nielewa vizuri. Na ndio maana najaribu kuwaambia watu mara nyingi, sajili za wachezaji zinazingatia mahitaji ya nafasi na uwezo wa mchezaji.
Nakuelewa.
Sisi ni rahisi ukasajili mchezaji anatumia mguu mmoja tu. Mguu wa kulia peke yake. Kama tunasema kama kata upepo. Anakusaidia nini kwenye mchezo? Lazima utarudi mchezaji ambidextrous atumie miguu yote miwili. Kufanya direction ya timu ikaenda kwa usahihi, anatumia miguu yote miwili. Ni kwa sababu watu hawafuati mahitaji ya football, wanajifanyia sajili kienyeji yenyeji. Ndio kinapozigharimu timu zetu. Na ndio mambo yanakokwenda huko. Kwa iko hivyo, iko hivyo.
Kwa unataka kusema kwamba Dube na Baleke, bora Dube kuliko Baleke.
Kwa sababu ya kasi.
Kasi.
Japo mwingine anaweza kumpenda Baleke kwa sababu Simba alikuwa anapata nafasi, anafunga na nini, lakini ukumbuke Simba ambao Baleke alikuwa anafunga na anafanya ubora, ilikuwa ina watu sahihi sana ambao walikuwa wanatengeneza hizo movements na kumpa ubora huo ambao kila mmoja anatamani kuona mara nyingi kwake wakati ule. Iko hivyo.
Hapa hana watu.
Kwa maana ana watu kivipi?
Ulisema kulikuwa na watu ambao wanampa nafasi.
Mzunguko namna gani ulikuwa unamfanya akae kwenye huo utimamu ambao ulikuwa unamfanya aonyeshe ubora wakati ule. Je, hiyo hali ipo? Ipo sasa hivi? Kama ipo wewe unampa hiyo nafasi, kama haipo hawezi kupata hiyo nafasi.
Sawa, tumzungumzie Aziz Ki. Tumeona bado anaendelea kujificha ficha, hatumuoni. Shida ni nini au kitu gani kiendelea kumwadhibu Aziz Ki mpaka sasa hivi anakuwa bado anaendelea kujificha ficha, haonekani?
Azizi rejeta yake ina tope, temperature inapanda. Azizi rejeta yake ina tope, temperature inapanda.
Kivipi sasa?
Maana yake anahitajika kupata utulivu kidogo. Unajua Azizi msimu uliopita kategemewa sana, kaipigania sana Young Africans kwa ubora mkubwa sana. Kwa bahati mbaya watu wanasahau msimu ambao Azizi kafanya makubwa, msimu ule wa juzi ule, Azizi alikuja kwa gharama kubwa na watu waliongea sana kwamba Azizi kiwango kidogo na nini na nini, mbona Faisal hivyo, kabla Faisal hajaondoka. Nakumbuka ule msimu ule amekwenda Federation. Sasa Azizi msimu ule wa mwaka jana alikuja kwa pesi kubwa sana, nguvu kubwa sana, alijiandaa sana Azizi, kafunga magoli ya fouls, kafanya kila kitu. Bahati mbaya ambacho nakiona kwa Aziz Ki, nguvu kubwa aliyotumia msimu uliopita, uwezo mkubwa aliotumia msimu uliopita, ile energy yake ya kuitunza vizuri vizuri.
Kuitunza.
Matokeo yake msimu huu umeanza, matarajio yakiwa katika kiwango cha juu, yakiwa bado yuko katika mazingira ya kawaida.
Ndio.
Lakini mwili wa binadamu una kawaida unachoka. Bahati mbaya sisi recovery zetu sio nzuri sana. Wenzetu wana uwezo sana wa kulinda kiwango cha mchezaji kitaalamu. Watu wa mpira wanasema biometric. Analindwa mchezaji kiwango chake kitaalamu. Kama unafikia pesi hii, unatakiwa ufanye mazoezi ya daraja hii na uyatunze kwa chakula, kupumzika, lakini pia namna ambavyo unawajibika kiwanjani. Sisi hatuna biometric. Wataalamu wapo wanafunzwa ngazi ya degree chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, lakini hawezi kutumika hizi timu, hawezi kuwalipa watu wa biometric, wanapima quality yako. Sisi mchezaji akacheza kwa pesa kubwa umuone. Na kwa mfano msimu uliopita kuna kijana anaitwa Najim Musa.
Najim Musa.
Yuko wapi sasa hivi? Mbona mmoja? Pesa sasa hivi hamna kitu. Lakini kwa watu wa biometric unajua kipindi kile Najim Musa ana nguvu ile. Ungeangalia aina ya mazoezi alikuwa anafanya. Pengine alikuwa anafanya mazoezi kwa nguvu na anaonekana, lakini msimu ujao baada ya kuwa star akajibweteka. Ndio maana sisi tukisema professionalism una hadi tabia yako ya kuwa professionalism ikoje. Kipindi una kiwango kikubwa unafanywa tathmini. Kinachokubeba nini kiwango chako? Mazoezi inabidi umaintain ili upande, inabidi upandishe katika kiwango gani? Tunaelewa? Sisi hatuna wataalamu wa biometric. Kwa hiyo Aziz rejeta yake imeingia tope. Temperature inapanda. Sasa namna gani ya kuitoa tope? Tuna wataalamu hao. Nimekutolea mfano Najim Musa. Sio Najim Musa tu. Tushakuona wachezaji wengi wanakwenda kwenye piki ya juu, alafu msimu ujao kashuka kila kitu. Kwa nini kashuka? Mtu hawezi kujua kiini cha yeye ubora wake wakati wa kipindi hicho ana perform. Uwezo wake wa mazoezi ulikuwaje? Uwezo wake wa kujituma ulikuwaje? Ana maintain vipi ile hali? Ndio watu wa biometric ambao hapa nchini wako wataalamu wakina Daktari Siboroa. Ndio hivyo. Sasa hawa watu wanalindaje viwango vyao? Wenzetu wanalinda viwango vyao. Una pesi inatunzwa hapa, inakuwa daraja hii. Ndio professionalism. Lakini nafikiri tunakwenda huko. Tutaanza kutunza viwango vya watu wetu. Mtu anakwenda ana pesa kubwa lakini baadaye anashuka. Mazoezi, viwango